Vipi? Mimi naitwa Kenzo Khan Mr. Presenter, na kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Sports Talks ya hapa Nino TV, na leo tuko katika chuo kikuu cha St. John ambapo kutaenda kuona bonanza la vijana wa CCM, yaani UVCCM, ambapo bonanza hilo litahusisha chuo kikuu cha Dodoma na chuo kikuu cha St. John katika ngazi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Pia tutaenda kuwa na mahojiano na viongozi, yani wenyekiti wa matawi haya yote mawili, tawi la UDOM na tawi la hapa St. John. Pia tutakuwa na mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa huu wa Dodoma. Yeye ndo mwenyeji wa mashindano haya, pia yeye ndo mwenyekiti na kiongozi wa matawi yote ya CCM mkoa huu wa Dodoma. Usikae mbali, jiunge nami tuende kwenye hili bonanza. Asante. Wakati huu bonanza linaendelea, napata nafasi ya kukutana na mwenyekiti wa UVCCM tawi la hapa St. John. Ataenda kujitambulisha kwa majina na tutamuuliza maswali machache. Kiongozi, habari za hizi?
Naam, salama tu.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Comrade Nyale Bilia na mimi ndio mwenyekiti wa UVCCM tawi la St. John's.
Mwenyekiti, nyinyi kama viongozi wa UVCCM kutoka haya matawi haya mawili, yani tawi la St. John na tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma, nini kiliwasukuma mpaka mkaanzisha hili bonanza?
Kwanza kabisa ndugu mwandishi, kama ambavyo tunafahamu kwamba michezo ni afya, lakini kilichotusukuma zaidi ni mojawapo ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo unaona sasa hivi michezo hapa Tanzania imeimarika na haijawahi kutokea serikali zote ambazo zimepita madarakani zilikuwa zinatoa ofa kwa baadhi ya timu ambazo zilikuwa zikishiriki kwenye michuano ya Afrika. Lakini Mama Samia tumeona akiwa anatoa ushirikiano mkubwa, anatoa hamasa kwa wachezaji na mpaka sasa hivi tumepata faida kubwa kwamba miongoni mwa timu zetu za hapa Tanzania zimeweza kufuzu mpaka hatua ya fainali. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ambazo zimetuvuta ikiwemo na hiyo, lakini kingine ni kudumisha tu ushirikiano kati ya sisi vijana na matawi mbalimbali hapa.
Nini mwitikio wa vijana hasa vijana wa Chama cha Mapinduzi yani CCM kuelekea bonanza hili, mwitikio wao ukoje?
Kikweli mwitikio ni mkubwa kama ambavyo umeona kule uwanjani vijana wamejaa, wametoka vyuo mbalimbali ikiwemo Kobe and So kutoka UDOM, lakini pia kuna vijana kutoka madini, chuo cha madini, kuna vijana kutoka mipango, pia kuna vijana kutoka Deka. Kwa hiyo tuseme tu kwamba vijana wameitikia kwa mwitikio mkubwa na wamelipokea na wanazidi pia kusisitiza kwamba mambo kama haya yawe yanafanyika mara kwa mara ili kuweza kuleta umoja miongoni mwetu sisi kama vijana wa umoja vijana wa Chama cha Mapinduzi.
Na je, bonanza hili litakuwa ni endelevu kwa miaka yote au litaishia hapa tu kama lilivyoanza leo na litaishia hapa?
Hii bonanza itakuwa na mwendelezo kwa sababu hapa ndo tumeanza. Nakumbuka tulifanyika mwaka jana, tuna timu zetu za mipira za umoja wa vijana hapa kwetu tuna timu mbili UVCCM. Kwa hiyo ili sasa kuweza kuendelea kuonesha umuhimu wa kuunda hizi timu lazima tuendelee kufanya haya mabonanza na makongamano mbalimbali ya Chama cha Mapinduzi ili kuonyesha uhai wa chama, lakini vile vile kuonyesha ushirikiano baina yetu sisi kama vijana.
Basi mimi nikushukuru sana mwenyekiti na niseme asante sana kwa muda wako kwa kuwa nami. Asante sana.
Nashukuru sana.
Bwana, huyu alikuwa mwenyekiti wa UVCCM tawi la hapa Chuo Kikuu cha St. John. Bado viongozi wapo ni wengi na nitapata nafasi ya kuongea na viongozi mbalimbali akiwemo kiongozi wa tawi la UVCCM Chuo Kikuu cha Dodoma na viongozi wengine. Kwa hiyo usikae mbali, endelea kuwa nami mpaka mwisho wa bonanza hili. Asante.
Baada ya kuzungumza na mwenyekiti wa tawi la UVCCM hapa Chuo Kikuu cha St. John, napata nafasi ya kuzungumza na viongozi wengine. Hapa nipo na kiongozi, atajitambulisha kwa majina na cheo chake na atatuambia anatokea wapi pia, na tutamuuliza maswali mawili matatu. Kiongozi, habari za saizi?
Safi kabisa ndugu mtangazaji. Kwa majina anaitwa Kasim Zuberi Ngonyani, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ndaki ya biashara na uchumi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Lakini pia ni mweka hazina wa maandalizi haya yote ambayo tunahitimisha hivi leo, kwa maana ya kwamba toka tumeanza maandalizi yetu mpaka hii leo, ni changamoto ni nyingi ambazo tumekumbana nazo katika kuelekea kwenye hii challenge. Kwa hivyo ndugu mtangazaji, nipende tu kusema ya kwamba changamoto kuu ambayo tumekumbana nayo nikiwa kama mweka hazina, kwa maana mweka hazina kazi yake kubwa ni kuhakikisha michango inakusanywa kwa wakati ili jambo liweze kukamilika. Wanasemaga shughuli ni watu na watu ndio sisi, na sisi wenyewe sasa, hao watu kama watakuwa watu, maanake sasa pasi na zile pesa za kuendeshea hii shughuli haiwezi kawa shughuli. Pesa lazima zipatikane, ingawa shughuli ni watu. Sasa watu lazima zipatikane pesa za kuendeshea majambo haya. Lakini pia changamoto ambao tumekumbana nayo wakati nafanya nitekeleza jukumu langu ni upatikanaji wa pesa. Kuzingatia wakati ambao tunaandaa hili jambo, mwanzo wake ilikuwa ni kwamba watu hawana hela. Na ukiangalia mwanafunzi pesa yake kubwa ambayo anaitegemea ni pesa ya bumu. Pesa ya bumu. Sasa wakati huo ilikuwa pesa haijatoka, ndio ilikuwa inakuwa changamoto sana kuipata pesa. Kama mtu lazima aende akahaso akapambane huko hata kusikojulikana, ili mradi apate pesa kuja kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Chama hichi wanasema viongozi wakubwa, hiki chama kina macho. Macho yake ni kwamba kadri utakavyokitumikia kiukweli ya kukitumikia, maanake hakitakuacha. Ukitumikia vizuri na sisi tukapata moyo, na mimi kama kiongozi nikiongoza idara hii ya ukusanyaji wa fedha, maanake ni moyo ulikuwa umepanda kuona namna gani kumbe nikitumikia chama na mimi naweza nikanufaika mbeleni, sio leo hii, mbeleni itanufaika. Wanasemaga faida ambazo zinapatikana ndani ya Chama cha Mapinduzi ni indirect benefits, not by direct benefit. Faida ambazo sio za kuionyesha wazi wazi kwamba utapata faida, ila tu ukitumikie kwanza Chama cha Mapinduzi. Changamoto ni nyingi ndugu mtangazaji, nikisema nizielezee sana hizo changamoto mpaka tutafika usiku saa ngapi tutoka tujazimaliza. Lakini tunamshukuru tu Mungu ya kwamba ndio jambo letu leo hii linaenda kukamilika. Tunamshukuru sana Mungu. Lakini tunawashukuru watu wote na wadau wote ambao kimsingi waliweza kutusaidia sisi kwa namna moja ama nyingine kuweza kufanikisha hili jambo. Hili jambo wakati tunaanza, ingawa watu walitubeza wakaona kwamba hatutaweza kufanikiwa, lakini sisi waliopo wapo waliotupa moyo ya kuona namna gani tunaweza tukafanikiwa hili jambo. Sisi hatukufa moyo, tukapambana kadri ya kupambana, lakini mwisho wa siku hii leo tutakuja kukamilisha kwa wenzetu hawa. Sisi tunashukuru sana, tunashukuru wote kwa namna moja ama nyingine, walijitolea kwa mawazo, walijitolea pesa, walijitolea kwa kila kitu kuona namna gani jambo hili linafanikiwa. Sisi hatukuangalia wale waliotukatisha tamaa, tuliowaangalia wale walikuwa wanatupa moyo ya kuona yanaweza. Je, hao walioweza walifanya fanyaje mpaka sisi tushindwe? Tumeweza hii leo tutakuja kufanikisha kama hivi. Kwa mimi nilikuwa ya kuzungumza ni hayo ndugu mwandishi.
Lakini pia Mheshimiwa mweka hazina wa mashindano haya au bonanza hili, nimeona vijana wengi wa Chama cha Mapinduzi yani UVCCM wamependeza kwa sare za kijani, njano na nyeusi. Je, sare hizi zilikuwa zinapatikana bure ama vipi?
Kwa kusema bure hapana, sababu tawi kama tawi halina pesa, lakini kama tawi tukaona namna gani tawi linaweza likapata pesa na likajiendesha, tukaja na mradi wetu wa hizi sare. Hii sare moja bwana inauza 20,000. Sasa katika kusapoti hili tawi liweze kusonga mbele, basi tukaona kila kijana wa Chama cha Mapinduzi ambaye anatokea kwenye tawi la ndaki ya biashara na uchumi pamoja na shule kuu ya sheria ya Chuo Kikuu cha Dodoma aweze kupata hii sare. Anapopata hii sare, maanake moja kwa moja atakuwa amelichangia tawi kuona namna gani tawi linaweza likasonga mbele. Wala vijana hawa, sisi viongozi hatuna pa kulipwa. Kulipwa kwetu ni kujitolea tu.
Tunajitolea ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kujitolea 100%. Kwa tunajitolea na tunawahimiza wenzetu vijana wa Chama cha Mapinduzi waweze kujitolea. Kujitolea ni pamoja na kuunga harakati za Chama cha Mapinduzi. Unapoziunga harakati za Chama cha Mapinduzi moja kwa moja inaonyesha namna gani wewe unajitoa katika kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Chama hichi hakina wenyewe, wenyewe ndio sisi. Tukitumikia namna za wetu tunavyokitumikia, mafanikio tutayaona leo, mafanikio tutayaona baadaye hapo ambapo tutakapoona na sasa kweli tumefanikiwa. Ndani ya Chama cha Mapinduzi hakuna mafanikio ya moja kwa moja, bali mafanikio ya kuzunguka sana. Kwa hiyo tunasema ndivyo, ndugu mwandishi habari.
Shukrani sana kiongozi, mimi nikushukuru kwa muda wako na shukrani sana kwa kuwa na mimi siku hii ya leo.
Ndio.
Mimi niseme asante sana.
Asante sana ndugu.
Bwana kiongozi kazungumza vizuri sana na kawahamasisha pia vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, yani vijana wa UVCCM kuweza kuchangia chama kwa kununua sare ya CCM ambazo zinapatikana kwa bei 20,000 tu, bei rahisi sana ambayo ni karibu na bure. Kwa hiyo vijana tunaomba muunge mkono tawi la UVCCM tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma. Asante sana. Bwana pia napata nafasi ya kukutana na katibu wa UVCCM tawi la hapa St. John. Ngoja niongee naye tusikie ana nini la kusema. Kiongozi, habari za saizi?
Asiye salama, habari za majukumu.
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Elia Danieli Dobogo, kwa kifupi wanapenda kuniita Edo, ndiye katibu mwenye dhamana wa hili tawi la St. John's University of Tanzania.
Asante sana kiongozi.
Ndio.
Tunaona mkiwa kama UVCCM kutoka matawi hayo yote mawili, yani tawi la St. John na tawi la Kobe Nsolo pale Chuo Kikuu cha Dodoma, mmefikiria kuandaa hili bonanza. Nini kiliwasukuma zaidi mpaka mkasema yes, we have to do this, tunapaswa kuandaa hili bonanza? Nini kiliwasukuma?
Vitu vilivyotusukuma ni vingi, lakini zaidi na zaidi ni katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kinaamini ya kwamba ili kuonyesha uhai wa chama basi kinahitaji vikao, kinahitaji mikutano, kinahitaji makongamano mbalimbali na pia michezo na burudani. Na lengo kubwa la kuandaa hili bonanza ni kuwaleta pamoja vijana wa kutoka tawi la Kobe Soul Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia tawi letu la hapa St. John's. Kwa lengo kubwa ni kuwaleta vijana pamoja na kuwakutanisha, na hiyo ndo tunatimiza imani na katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Asante sana. Lakini pia je, kuna mchango wowote kutoka UVCCM mkoa au ngazi ya taifa?
Michango ni mingi, naweza nikazungumzia. Watu wengi wanaamini michango ni pesa tu. Hapana, saa ingine hata mawazo, kufikisha jambo kwa viongozi, kuanzia viongozi wa seneti kuja viongozi wa mkoa mpaka viongozi wa taifa, kulifikisha tu jambo lako kama hili la bonanza na kukubaliwa, huo pia ni mchango mkubwa sana. Kwa mchango tuliopata kutoka kwao ni baadhi ya mawazo, wametushauri vitu vingi namna gani ya kuboresha bonanza letu mpaka leo naliona linavyopendeza na mpaka sasa hivi linaendelea.
Mimi nikushukuru sana kiongozi na nikutakia wakati mwema.
Asante sana, na mimi nikutakia wakati mwema pia.
Asante bwana. Huyo alikuwa ni katibu wa UVCCM tawi la hapa Chuo Kikuu cha St. John, na umemsikia ambayo ameyazungumza hapo. Asante sana kiongozi, na niendelee kuhojiana na viongozi wengine wa UVCCM kutoka matawi haya yote mawili. Asante sana. Baada ya kuzungumza na viongozi kutoka ngazi ya tawi, yani tawi la St. John na tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma, pia napata nafasi ya kuzungumza na viongozi ngazi ya mkoa, na hapa nipo na kiongozi atajitambulisha kwa majina na cheo na nitamuuliza maswali machache. Kiongozi, habari za jioni?
Salama, sijui wewe.
Salama. Na kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Munira Yusuf, ni mjumbe kamati ya uratibu Seneti mkoa wa Dodoma.
Wewe ukiwa kama kiongozi wa ngazi ya mkoa hapa Dodoma, tumeona bonanza limefanyika siku ya leo kwa vijana hawa wa vyuo hivi viwili kushiriki katika michezo tofauti tofauti ikiwa mpira wa miguu, kukimbiza kuku na kuvuta kamba. Nini kiliwahamasisha kuandaa hili bonanza na ni kwa nini ni vyuo viwili tu hivi ambavyo vinashiriki bonanza hili na sio vyuo vingine?
Kilichohamasisha kuandaa bonanza hili ni vijana kukutana pamoja. Hapa ni vyuo viwili tu vinavyoshindana, lakini hili bonanza limekutanisha vijana wa vyuo vyote. Mipango wapo, kuna matawi mengine yote wako hapa kushiriki pamoja. Kwa hiyo hili bonanza kukutanisha matawi yote ya mkoa wa Dodoma pamoja na viongozi wa mkoa kufurahi pamoja.
Asante. Lakini pia je, bonanza hili litakuwa endelevu au litaishia tu mwaka huu?
Ndio.
Bonanza ni endelevu, inabidi tuendelee kufurahi, sio tuishie tu mwaka huu kufurahi. Bonanza ni endelevu, kila mwaka unaokuja vitu vitazidi kuboreshwa.
Kwa hiyo unawaahidi vijana pia mwakani tutafurahi kama leo.
Ya, tutafurahi, zawadi zitakuwa nyingi zaidi, tutaboresha vitu vingi zaidi.
Na mimi pia zawadi yangu ipo.
Ipo, inawezaje kukosa?
Haya bwana, mimi nikushukuru sana kiongozi. Nikutakie muda mwema na wakati mwema wa mambo mengine. Shukrani sana. Bwana, bado viongozi ni wengi na hapa nipo na kiongozi mwingine atajitambulisha kwa majina na atatuambia cheo chake. Tutamuuliza maswali mafupi sana. Kiongozi, habari za sasa hizi?
Salama. Kwa majina naitwa Comrade Arnold Samuel Manase na ndiye katibu mwenye dhamana ya wanafunzi wa vyuo na vyuo vikuu upande wa tawi la Kobe and Soul UDOM.
Huyu ni katibu wa UVCCM tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma, yani Kobe and Soul. Bwana kiongozi, nini kiliwasukuma mpaka mkaamua kuandaa hili bonanza la UVCCM?
Yeah. Tunasema kwamba shabaha kubwa na lengo kubwa la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola, lakini sio kushika dola tu, ni kuvuna wanachama. Kwa hiyo tunafanya matukio kama haya kwa kuwa emphasize baadhi ya vijana kujiunga na Chama cha Mapinduzi ili tuweze kutimiza lengo kubwa na shabaha kubwa ya kushika dola mwaka 2025 kwenye uchaguzi.
Asante. Na je, wakati mnaandaa hili bonanza ni changamoto gani ambazo mlikumbana nazo?
Tunasema kwamba hakuna kitu ambacho, hakuna tukio lolote kwenye maandalizi lisilokosa changamoto. Kwa hiyo tumekutana na changamoto nyingi sana kede kwa kede. Kwa mfano naweza nikazungumzia issue za upande wa usafiri, kuwatoa wanachama wetu kwa sababu wenyeji wetu ni ambapo tulikuwa tunakuja kufanya tukio. Kwa ilikuwa inaleta changamoto kwenye upande wa nini, wa fedha. Kwa ilikuwa inatuia ugumu sana katika kuwasafirisha wanafunzi wanachama wote kutoka tawi la Kobe and Soul kuwaleta St. John kwa ajili ya kuendelea na shughuli zetu za michezo. Lakini changamoto sio hiyo pia. Changamoto nyingine naweza nikazungumzia kifedha tu yenyewe kama yenyewe, kwa sababu wanasema kila tukio huwa ni fedha, na tunajua kwamba huwezi ukafanya kitu bila kuzingatia swala la fedha. Kwa hiyo imetuia ugumu sana mpaka kukamilisha tukio hili.
Mimi nikushukuru sana kiongozi, asante sana.
Asante.
Bwana, huyu alikuwa ni katibu wa UVCCM Kobe and Soul, yani katika Chuo Kikuu cha Dodoma. Asante sana kwa muda wako kiongozi. Bado niko na viongozi wengine ambao nitaenda kuhojiana nao mmoja badala ya mwingine mpaka mwisho wa tukio hili. Usikae mbali, ungana nami. Bwana, hapa anapata nafasi ya kuzungumza moja kati ya wanachama wa UVCCM na atajitambulisha kwa majina na anatokea tawi gani. Mambo vipi kiongozi?
Safi mtangazaji. Kwa majina naitwa David Joseph Kinyelelo, ni mwanachama wa tawi la Umoja wa Vijana kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, Kobe na Soul.
Asante sana. Je, wewe ukiwa kama kijana wa UVCCM na mwanachama kindakindaki tunasema, ulimelipokeaje bonanza hili la UVCCM?
Kwa dhati kabisa, mimi kama mwanachama hili bonanza nimelipokea kwa dhati kabisa, kwa furaha ya hali ya juu, na ninawapongeza viongozi wetu wa tawi la Kobe na Soul UDOM pamoja na tawi la Chuo Kikuu cha St. John's of Tanzania kwa kuweza kuliratibu tukio hili mpaka kukamilika na kuweza kutukutanisha sisi kama wanachama wa tawi la Kobe na Soul na St. John, kukutanisha pamoja na kufanya michezo hii kwa pamoja. Kwa hakika kwetu hiyo ni faraja tosha.
Asante. Na je, una ushauri nini uongozi wa UVCCM katika matawi haya yote mawili, yani tawi la St. John na tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma?
Ni ushauri wangu kwa viongozi wangu, waendelee kuwa na moyo huo huo, waendelee kuwa wabunifu zaidi kama walivyoweza kukaa na kuweza kubuni jambo hili, basi tunategemea mambo mengine mazuri zaidi kutoka kwao yatakayoweza kutukutanisha sisi labda na matawi tofauti, ukiachana na hili la leo, kwa sababu ni njia mojawapo ya kutukutanisha na kupata connection, kufahamiana, tunafahamiana. Kwa hiyo ni ushauri wangu kwao,
Mimi niseme asante sana kiongozi. Asante kwa muda wako.
na nashukuru.
Huyo alikuwa ni mwanachama wa UVCCM kutoka tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma. Ameupiga mwingi sana na amezungumza ya kwake huyu kijana wa mama. Asante sana. Hii ni Sports Talks ya Nino TV. Wakati huu bonanza linaendelea uwanjani, napata nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa serikali ya wanafunzi hapa Chuo Kikuu cha St. John. Kiongozi, habari za jioni.
Salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Alicia Mwami, ni rais wa serikali ya wanafunzi St. John University of Tanzania.
Asante. Wewe ukiwa kama rais wa hapa St. John ambao ni wenyeji wa bonanza hili, je, mwitikio wa vijana hapa chuoni St. John ukoje katika bonanza hili?
Kama ulivyoona vijana ni wengi na tunatambua kabisa michezo ni afya, kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Yeah.
Na wewe kama kiongozi sasa wa serikali ya wanafunzi, kwa maana kwamba wanafunzi wote wako chini yako, unawashauri nini au unawahamasisha nini vijana kuhusiana na masuala ya vyama na michezo?
Inashauri katika swala la michezo kushiriki kwa namna moja au nyingine, kwa sababu michezo inaweka watu pamoja, inaleta umoja, inaleta kufanya mazoezi kwa ajili ya afya, na yapo mengi sana ambayo tunapata kwenye michezo. Kwa hiyo ni vinawashauri katika michezo wawe wanashiriki, sababu michezo ni mingi: kufukuza kuku, kuvuta kamba, kucheza netball, football. Kwa hiyo mimi nasema kila mtu ashiriki kwa mchezo wote anaoweza. Lakini pia ninashauri katika swala la vyama, wachague mlengo ulio sahihi. Nadhani wanaelewa. Wa mlengo ulio sahihi ndio mambo yote, ili waweze kufanya kumsapoti mama. Huwezi kumsapoti mama afu ukawa kwenye mlengo mwingine ambao sio sahihi, kwa sababu tunatambua mama anatupa mikopo, anatupa juzi ameongeza mikopo 100%. Sasa unakuwaje kwenye mlengo mwingine ambao sio sahihi? Kwa hiyo ninawashauri vijana wote wanaopata mabumu wajue kabisa mabumu hayo ni serikali ya Mama Samia ndio imeyatoa, ambayo iko chini ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sasa kama ndio hivyo, kwa kumheshimu mama, basi nawakaribisheni kwenye Chama cha Mapinduzi. Mama anaupiga mwingi.
Asante sana kiongozi kwa wakati wako.
Asante sana.
Bana, huyo alikuwa ni rais wa Chuo Kikuu cha St. John, yani rais wa serikali ya wanafunzi. Na vijana mmepata kusikia ushauri wa rais. Mimi siwaambii wapi mwende, msikilizeni rais alichowashauri. Asante sana. Baada ya viongozi wote kuongea, sasa hapa nipo na bosi mwenye bonanza lake, yani namaanisha mgeni rasmi wa mashindano haya.
Salum, ni mwenyekiti wa Seneti ya Vyuo na Vyuo Vikuu mkoa wa Dodoma, nawakilisha umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi katika vyuo vyote mkoa wa Dodoma.
Asante mwenyekiti. Wewe ukiwa kama kijana, nini kiliwasukuma mpaka mkasema yes, tunataka kuanzisha bonanza au kuandaa bonanza mwaka huu na tutafanyia hapa St. John?
Nadhani kama jinsi ambavyo unavyoona ndugu mtangazaji, lengo la bonanza hili kwanza ni kuwaleta vijana pamoja, na izingatiwe kwamba katika nchi yoyote duniani rasilimali ya kwanza ni vijana, na kama jinsi ambavyo tunavyoona taifa letu linapitia katika mmomonyoko wa maadili. Kwa hiyo lengo la kuwaleta vijana ni kuzungumza nao pamoja. Juzi kati nadhani mmeona namna gani ambavyo kumekuwa na mmomonyoko wa maadili, kuna ndoa za jinsia moja, kuna uharibifu mbalimbali wa maadili katika jamii zetu. Kwa hiyo tunavyowaleta vijana pamoja, lengo ni kumsaidia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kulinda maadili yetu, kukisemea Chama cha Mapinduzi, kuyasema mazuri yote yanayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwetu sisi vijana wa vyuo na vyuo vikuu tumeneemeka, tumeona ongezeko la bumu kutoka shilingi 8,500 mpaka shilingi 10,000. Yote hayo ni mahaba na mapenzi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sisi kama vijana tunavyokutana pamoja ni kuisemea vizuri serikali yetu, kutanguliza uzalendo, kulinda maadili yetu, na mwisho wa siku sasa kuweza kupata taifa ambalo lilikuwa salama, taifa letu Tanzania.
Asante. Na je, ni mchango gani wa UVCCM mkoa kwa haya matawi ya mavyuoni na pia hasa hasa katika kuandaa hili bonanza? Je, UVCCM mkoa ina mchango gani?
Unaponiona mimi ni mwenyekiti wa Seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Dodoma. Mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya Umoja wa Vijana mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo moja kwa moja upande wa Chama cha Mapinduzi, Umoja wa Vijana, sisi tumekuwa na access Na matukio haya. Kwanza, mchango wetu wa kwanza ndio kama jinsi ambavyo nimekuambia kwamba tumejaribu kuratibu mabonanza haya katika vyuo vyote. Kwa hiyo leo tuko na St. John na Kobe So, kesho tutakwenda katika matawi mengine. Lengo letu sasa ni kuwaleta vijana pamoja, ikiwa ni sambamba na kutoa motisha mbalimbali, ikiwa kama ni jezi, mipira na vitu vingine kama hivyo.
Mimi nikushukuru sana mwenyekiti, niseme asante.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Bana, huyo alikuwa ndo mgeni rasmi wa mashindano haya au bonanza hili la UVCCM ambalo limeshirikisha timu ya UVCCM tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma yani Kobe Soul na timu ya UVCCM tawi la hapa Chuo Kikuu cha St. John. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada. Hii ni Sports Talks ya Nino TV nami mtangazaji wako ni Kenzo Khan Mr. Presenter. Karibu sana wakati mwingine hapa hapa Sports Talks ya Nino TV. Asante.